Benu bose muleole, tukyambelele babembe babondo.
Hello people, mpambanaji waga achoki. Na leo tena nipo mzigoni mwanangu. Nataka nikuambia kwamba mimi ni yule yule mtu wako wa status. Nikikwambia status namaanisha kwamba naweza kuwa nipo status lakini nikawa nimelala lakini wewe utojua mwanangu. So nataka nimaanisha kwamba ni hii hapa ni Baba Lao TV na mimi ni Ronny Nyumbinyu aka Kantu. Leo nipo na Mama de Valer na Mama de Valer, watu wa BV. No, BV. Inaitwa BV, sijui ili group limeanza lini. Nataka kwanza nijue. Shikamoo mama.
Marahaba uja.
Mimi sijambo. Wazima nyumbani?
Wazima.
Mama shikamoo.
Marahaba.
Wazima nyumbani?
Wazima kabisa.
Mama, naona umepiga mwingi, sijui mamiwani. Shilingi ngapi yote hii?
Hii ni ya Valeri sana tena sana.
Watu wanataka wakujue kwanza, we unaitwa nani?
Mimi naitwa Apolina Lea.
Apolina Lea.
Ndo jina langu.
Mama watoto wangapi?
Mama wa watoto 5.
Mama watoto 5. Mama, watu wanataka wajue jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Zaina Mlebinge.
Mama watoto wangapi?
7.
Asante sana. Naona BV inaandikwa nguo hii hapa na pia nikiwaona wote wana BV BV BV. Naona ile group ilianza lini?
Hii group ilianza mwaka wa 2010.
Mwaka 2010.
2010.
Msimamizi wa group hili au ambaye alianzisha group hili alikuwa nani?
Msimamizi wa group.
Naam.
Msimamizi wa group kwa jina anaitwa
Anaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Zaina Mlebinge.
Zaina Mlebinge. Anapatikana wapi Zaina Mlebinge?
Kwa SD.
Anapatikana SD.
SD.
Ni mwenyeji wa hapa hapa nyumbani?
Ndo nyumbani hapa hapo kwa SD.
Asante sana. Grupu hili la BV lilianza hapa kitambo sana. Na watu wengi wanatambua kwamba nyinyi bado kabisa hamjatoa hata mziki mmoja. Je, ni kweli?
Ni
Ni kweli? Hakuna mziki wowote ambao ushapatikana hewani watu wakiwasaka?
Hamna.
Hakuna. Asante sana. Mama, kama wewe binafsi unaona hivi ulivyoanza kujiunga na makundi haya ya watu wanasema kwamba ni makundi ya ujana tuseme. Je, unaweza ukapenda urudi tena ya ujana?
Mimi naweza nikapenda kwa sababu shio Inachangamsha.
Naam. Inachangamsha. Yaani ukiona mabinti bado wakingaliki vijana unawatamani sana tena urudi vijana.
Sana kabisa tena zaidi.
Kabisa. Mama, na wewe vipi nyumbani, mzee aliridhia kweli uwe na makundi kama haya?
Alikubali kabisa.
Kabisa.
Tena amefurahiwa sana.
Kwenye kundi hili kunapatikana watu wangapi?
Kwenye kundi hili tuko watu 21.
21. 21.
21.
Ala, kumbe ni wengi sana. Kuna wanawake wangapi? Kuna wanaume wangapi?
Wanawake ni 20, wanaume ni wa, ina maana wanaume ni wawili. Mpiga ngoma na mwalimu.
Mpiga ngoma na mwalimu. Si ndio hivyo?
Ina maana wote ni 23 sasa kwa hiyo.
23. Kwa wote jumla. Kuchanga na yule mwingine bi mkubwa ambaye alianzisha group lake ndio 24.
Bi mkubwa ndo mimi huyu.
Au kumbe ndo wewe. Bale. Watu wa Baba Lao TV hatukukuwa tunajua kama ndo mwenyewe, ndo mwanzilishi wa grupu ili la BV. Tukijua BV hivi, tufungulie kwanza maana ya BV. BV ni kitu gani?
BV ni mpira tu tulinunua kama vile je.
Tukiangalia hii B na V hapa wanaandikaje sasa? Mimi sijaelewa.
Hapa BV tumevaa tu kama vile sisi hatukusoma, hatujui kama BV ni inafungua nini.
Bottega Veneta ndo nani?
Hapo sijui kwa maana sikusoma, sijui maana yake.
Kabisa. Mbona sasa kwenye jezi lenu kila jezi wanaandika Bottega Veneta? Nikajua kwamba ni mtu ambaye yupo chini yenu.
Hamna, tulinunua tu ni mipira tu kama vile kawaida, kama vile jezi tu.
Mmejipangaje kwa sasa hivi ambavyo mmekuja na kuhusiana na haya magrupu ambayo yalikuwa yanakutaniwa ambayo wanasema Bembe Stars? Mmejipangaje na nyinyi ili mje kubomoa kitu?
Sisi hapa tuna changamoto, tunapenda tuzidi wale wenyewe wanakutaniwa.
Wanakutaniwa. Yaani muje kuwabomoa.
Kuwabomoa kabisa.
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 Mmejipanga kiaje, kipesa, kiuchawi nini?
Kiuchawi hapana. Lakini kipesa ndo tunajipanga kabisa.
Pesa kama zote.
Zote kabisa.
Kama milioni ngapi ambayo ipo kwenye
Kama milioni 6 hivi.
Kama milioni 6. Eh bana, tarajie kwenye BV kuna vitu ambavyo vinakuja. Yaani wanapika bado. Hivi kuna miziki mingapi ambayo mnaandaa?
Miziki kama miziki mitano hivi.
Miziki kama mitano. Yote bado ipo studio ama tayari mshakuwa na Mshakuwa nayo mikononi?
Studio? Mikononi tuna miwili.
Mikononi mna miwili. Msimamizi wa hizo miziki ni nani na mpaka sasa hivi
Na msimamizi kama vile mwalimu.
Naam.
Anaitwa Derde Machine.
Derde Machine ya kazi. Ah, jamangu ule jana. Jamangu. Eh bwana Derde, mimi nitakuwa na wewe kwa muda mwingine tuongelee kuhusiana na hichi kipindi. Najua utakuwa unatufuata kwenye Baba Lao TV. Tupo na wewe kwa siku nyingine. Sasa nataka kwanza nijue mama, kuhusiana na BV. Unaona eh? Tukisema BV maana yake hatukujua. Unaona eh? Na watu pia watakuwa wanapenda sana. Naona mama hapa alikwepa, yani alikwepa. Inawezekana wewe utakuwa unajua maana ya BV ni kitu.
Hata na mimi siwezi nikajua kwa sababu sikusoma.
Kwa nini sasa mkapanga jina ambalo nyinyi hamjui?
Tulinunua ni sare tu.
Ni sare.
Kuvaa.
Ni sare ya kuvaa. Sasa grupu lenyewe linaitwaje?
Linaitwa Umoja ni Nguvu, Matengano ni Dhaifu.
Hatari sana. Kwa hiyo Kongo mnaamini sana mtatia uhuru pale?
Ndiyo kabisa.
Kuna magrupu Utakuwepo.
utakuwa.
Asante sana. Kuna magrupu ambayo yalijitahidi sana kupiga nyimbo hizi za Kikongo, lakini hawakufanikisha kufika mbali. Hao nyinyi mnataka kuambiaje?
Wale wazidi wafike na wenyewe mbali, na sisi tunapenda tuwe mbali tena.
Na kwa sasa mnakuja kuwakilisha Kongo hususan Wabembe, si ndio?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo kabisa. Ili wenzetu wazidi kuimarika au wazidi kudidimia?
Kuimarika.
Wa kuimarika. Kabisa yani. Neno la mwisho basi kwa mashabiki wenu na mashabiki wa Baba Lao TV, wale ambao wanaendelea kutufuatilia na wanaoendelea kufuatilia Nyombinyo, mimi hapa.
Sikuelewa vizuri.
Neno la mwisho kwa
Neno la mwisho, kama vile sisi wale tuko kwenye kikundi hapa, ina maana tunataka kikundi chetu kichangamke, yani tunaitwa grupu Umoja ni Nguvu, show show. Tunataka tuwe show kabisa. Show, show ionekane iwe show.
Show ionekane.
Ionekane iwe show.
Asante. Na mimi hapa nataka niulize, nichangamshe ubongo kidogo tu kwa mama zangu hapa, nipo na mama zangu bana. Mimi ndo mtoto hapa nalelewa bana. Nikitaka manyonyo na nyonya. Ah, unaona bana. Sasa hapa nataka kwanza niwaulize neno langu moja la kizushi. Mama, hivi umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Mama, umeokoka?
Nimeokoka.
Kabisa.
Kabisa.
Unamjua Yesu?
Namjua.
Unamjua Yesu? Ushawahi kukutana naye sehemu mkasalimiana?
Kukutana kusalimiana, lakini kwenye roho najua nampenda Yesu.
Unajua unampenda kwenye Haya, mama, unapoenda kutoa sadaka kwenye kile kijeneza kule, wanasema kijeneza sijui si kisanduku.
Kwenye roho.
Ehe, unapokwenda kutoa ile sadaka, hisia ya kwanza wewe kuijua waga ni hisia gani? Unatoa kitu gani?
Natoaga ni sadaka. Hiyo sadaka inasaidia, sadaka ni nyingi. Kuna sadaka zinasaidia wasiojiweza, wale wenye kusoma kama vile mabiblia. Sadaka ni nyingi tu.
Hivi waga ujiulizagi kwa nini nimetoa hii sadaka na hii sadaka vipi mimi mfukoni mwangu mmebaki nini?
Sadaka ukiwa hata kama una ndogo, ile ndogo unatoa inasaidia wengine wale wenye kukosewa.
Wale wenye
Unawasaidia.
Bane, hayo ilikuwa maneno ya hekima kutoka kwa mama zetu. Bane, wanasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Bane, ukinitenga leo kwenye Baba Lao TV na mimi sijui nitakula wapi ndugu yangu. Bonyeza kialama kia subscribe, kulike na kucomment. Mama, waambie wa subscribe kidogo pale. Waambie. Waambie wa subscribe. Waambie, mama anacheka, mama waambie wa subscribe basi.
Sijaelewa.
Hatari sana. Bane, ilikuwa neno tu la kuwachangamsha bwana. Mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu, nikiwa mwenzenu nipo na mama zangu wa ukweli wa ukweli sana. Unaona bana, leo nilitaka niwe kama hivi, na ukinichukia na mimi sitokuchukia mwanangu, wewe ndio utakuwa rafiki yangu kwa sasa hivi. Endelea kufuatilia Baba Lao TV nikiwa mtangazaji wako Ronny Nyombinyo aka Kantu. Endelea kufuatilia Baba Lao TV. Support kwa yoyote yule ambaye anaendelea kusambaza kazi yetu. Unaona? Mambo vipi mama?
Poa da kaka.
Uko poa? Mimi tena dada.
Niko poa.
Asante sana. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Niko poa mama. Si jambo. Naam, tunaona miziki yenu nyingi sana ina trend. Hivi ili group lenu lilianza lini?
Grupu letu lilianza mwaka wa 1090, mwaka 1090, 2010.
2010.
Na
Aha.